Aliingia 2011 Januari, na alikuja kaa anakuja kutafuta nyumba. So vile alikuja kulikuweko nyumba vacant, na nikapigia mwenyewe simu. So mwenyewe akaniambia kama wamekubali kulipa hiyo pesa, amesema ni sawa. Natal alikuwa analeta shida sana, anasema ati mi namzuia kwenda, mamake amekufa. Hata alikuwa analia machozi inatoka. Haya, sasa hata akaambia watu hapa, mi namzuia kutoka na mamake amekufa, ndege iko kule inawangojea. Sasa mbona namzuia kutoka na ndege iko huko? Sasa mi vile nilipigia landlord simu akaniambia wako through, nikawaacha wakaenda. Yeye alikuwa anatoka tu, hakuwa anavaa vile nimeona hapa kwa newspaper, amejifunga mabuibui mpaka kwa macho. Alikuwa anafunga nywele kaa hao wanawetu hapa, wanawake wa Nairobi, anafunga nywele mpaka hapa nyuma na anakasa hivi. Lakini alikuwa anaenda Nakumatt kidogo, anakaa kama 3 hours anarudi, 3 hours anarudi. Alafu huyo mwenzake alikuwa ana kutoka Januari walikaa kidogo for one month, akaenda akarudi after 3 months. Alikuwa na brother yake mwingine tena alikuwa anakuja hapa, alafu ananiambia wanabeba bags, wananiambia wanaenda kazi mahali. After 2 weeks, one month anarudi. Lakini huyu bwanake alikuwa ananiulizia na hapa Nakumatt iko ni kabila gani ambazo wako hapo kwa wingi. Kwa hiyo wiki vile walikuwa wanatoka hapa, tuseme leo hii na next week ndio sasa Kenya walipelekwa huko Somalia kupiga wanaitwa Al-Shabaab huko. Sasa ndio hiyo hiyo wiki ndio walikuja hapa kufanya ushahidi.